Tukipata changamoto, na uzuri tuna walimu hapa, mnasikia kila siku siku hizi mabaraza, si ndio eh? Leo kuna kesi mlisikia ishu ya Tanga Mikanjuni, yule mwenetu ameenda kuweka damu, hata damu sio ya mgonjwa. Yote ni kwa sababu ya shule yake. Lakini walimu tungesimamia. Mimi nakumbuka miaka hiyo mwaka 47 wakati sisi tunasoma, ukibandua mguu clinical instructor yuko nyuma yako, hakuna kitu utapindisha pindisha. Lakini sasa hivi walimu pia na wenyewe kidogo kama mmerelax. Sasa kwa jukwaa hili ikawe ni chachu kwetu, tuhakikishe tunatoa wale wataalamu, kwa sababu ukimtoa mtaalamu mbovu, manake moja kwa moja tunakunyoshea wewe kidole, hatuwezi kumnyoshea yule mtoto, kwa sababu yeye katoka nyumbani hajui chochote kuhusiana maybe na pharmacy, kuhusiana na udaktari, kuhusiana na uuguzi, anatarajia kupata kile kitu kutoka kwako. Sasa wewe ukimpika nusu akiwa half cooked, manake mwisho wa siku atakuja kutoa dawa gani? Kuna yule mfamasia alitoaga sijui ni iodine sijui nani BBE, mgonjwa mtoto akanywa akafa. Hivi ile ni fault ya nani? Ni yule mtoto? Yule mwalimu aliyemfundisha. Kwa hiyo walimu, hebu twendeni tukavute soksi, tuhakikishe tunazalisha wafamasia wenye ujuzi, wenye weledi, na mwisho wa siku ambao watakuja kutuhudumia sisi sisi. Kwa sababu gani? Wewe leo si ni mwalimu, lakini kesho utaweza kuwa ni mgonjwa.
Moja ya mambo ambayo tumefanya ni pamoja na CSC ni kusaidia kuratibu upatikanaji wa mtaala mpya, ule mtaala wa 2022. Tumefanya kwa pamoja kama Baraza la Famasi. Tulikasimiwa na Wizara ya Afya kuratibu, lakini ki technicality pamoja na kifedha tumesaidiana na CSC katika kufanikisha hilo. Pia tumewezesha kuwa na ile kutengeneza zile training materials za teaching methodology na assessment. Tumefanya kwa pamoja kati ya Baraza la Famasi na CSC, na pia tumekuwa saa hizi tuko kwenye mpango ule wa kutengeneza ile viwango vya utendaji vya ile clinical pharmacy services, ambayo kwa Kiswahili sijui kama ni sahihi nikitoa kwamba huduma tiba za kifamasia, kwamba mfamasia si anajiisolate anakaa tu kule store na kudispense, aweze kutumia elimu yake kadiri alivyokuwa amepata.
Ninataka kusema jambo moja tu kwamba karibuni Christian Social Service Commission, kwa kifupi CSSC, kwa Kiswahili watu wanajaribu kuitafsiri kama Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii. Ni chombo ambacho ni cha kanisa kinachopewa jukumu la kusimamia, kushirikiana na makanisa katika kupanua na kuboresha huduma za afya na elimu hapa Tanzania. Na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha sera, sheria zinaeleweka kwa wadau wote wa kanisani na vile vile zinakuwa kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu kwenye taasisi za makanisa na zingine, vile vile kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo, kujengea uwezo na kusaidia mambo mbalimbali.